Mechi hizi za weekend zinahusisha na klabu nyingine za Tanzania, tuzitakie kila la heri. Azam, tukianza na KMC ambao wacheza Ijumaa saa 9 kwenye uwanja wa Taifa. Watanzania wote tuungane kuishangilia na kuisupport KMC siku ya Ijumaa saa 9. Hii ni timu ambayo imepanda ligi kuu, huu ni msimu wake wa pili, lakini imeonyesha kwamba inao uwezo wa kupambana. Imeenda kucheza away na Kigali FC, imepata suluhu ya bila bila. Sasa lazima tuwasupport Watanzania, tuungane kuisupport timu hii ya Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba inafuzu, lakini pia kuwasupport Azam ambao wanacheza Jumamosi kule Chamazi, nao wanafuzu, washatangaza viingilio vyao, wamesema pale ukija unakuja na ukwaju unapata. Uwanja wao ule watu 7,000 hatushindwi kuujaza uwanja. Na hizi mechi zote hizi sisi watu wa Simba tutakwenda. Kwa naongea leo na CEO, tunakubaliana mechi ya KMC tunakwenda, na tunaomba wana Simba wote twende. Mechi ya Jumamosi na Azam tunakwenda Chamazi, na tunaomba wana Simba na Watanzania wote twende kama itakavyokuwa Jumapili. Lakini pia kuombea heri Yanga ambao wanacheza kule Gaborone siku ya Jumamosi. Ni ngumu sana kuiombea dua Yanga, ngumu ngumu, katika vitu vigumu duniani ni kuombea dua Yanga, hasa dua la kheri. Lakini si Watanzania hawa na wanawakilisha nchi. Sasa pale bendera inapanda pale ya Tanzania, ya Kafu, ya Botswana, bendera yetu ipo kule. Ingawa siku hizi katika utamaduni wa sasa hivi vilabu havipigiwi nyimbo za taifa, lakini bado wale ni wawakilishi wa Tanzania. Na hawakufanya vibaya sana kama watu wanavyofikiri kwamba kutoka sare hapa ya magoli 1-1 basi Yanga wanatolewa. Mimi sidhani hata kidogo. Kwa namna walivyocheza second half wanaweza kabisa kupindua matokeo kule. Na sisi tunaombea dua. Sio tunaombea dua tunawapenda hata kidogo. Mimi sio yeye kuwapenda Yanga na sitawapenda. Lakini naombea dua kwa spirit ya nchi na kwa spirit watu kuna point watu hawaielewi ambao ni kubwa kuliko kitu kingine. Ukiacha spirit ya taifa letu, timu hizi zikifanya vizuri mwakani tuna uhakika sisi wa kupeleka timu 4. Simba hakuna mtu anaibisha kwamba ndio iliyosababisha CAF watuongezee timu. Sasa lazima tuziombee wawakilishi wenzetu hawa wafanye vizuri ili tu maintain hiyo status. Yaani lazima tuifanye iwe ibaki hapo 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 hapo. Ukishakuwa una uhakika wa timu 4, maana una uhakika kila mwaka kwa hadhi na ukubwa wa klabu ya Simba, kila mwaka una uhakika wa kuwakilisha nchi kwenye CAF tournaments. Ndio hoja yetu. Wengine wanasema wewe unajua, unaona mitandaoni Haji unatukosea mwaka jana, Zahera alifanya mambo ya ajabu, rafiki yako Dismas alikuwa anatuchora na tukifungwa goli 5-5. Nikamwambia jamani, hiyo ndio ushabiki. Yaani tusiweke huo, hayo yashapita. Yaani nimesikia Dismas anatuombea dua na sisi Simba, Azam anatuombea dua, nimemsikia msemaji wa KMC anaomba dua. Yaani ikishajengeka hivyo, Watanzania wengi tukishaona hiyo fursa na umuhimu wa kusaidiana kama club kwenye CAF tournaments, na kuhakikisha timu za Tanzania zitafanya vizuri sana. Mwaka jana hali ilikuwa mbaya. Hali ilikuwa mbaya. Mechi na Vita hali ilikuwa mbaya hapa mpaka ikabidi niseme maneno magumu sana. Lakini sisi tumesema tuyaache. Tuiangalie nchi. Tuangalie utaifa wetu. Mwaka jana hali ilikuwa mbaya sana. Kuna mechi na Nkana nitamani Maki sijui ilikuwaje tulianza kupigwa goli tam. Basi kuna kipande kama na watu 7,000 hivi kilipuka. Lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo hata kidogo. Na katika vitu wana Simba, Mungu na washukuru kuzaliwa kuipenda hii klabu, wana kitu fulani maskini ya Mungu ukiwaambia wana Simba jamani hili silo, watabishana watabisha, lakini wanapenda kusikiliza maelekezo ya viongozi wao. Mechi ya Gaborone hawakwenda. Wale Botswana wanaweza kupata goli, hakuna kelele ya ushangiliaji, uwanja mzima kimya. Imefungwa nchi. Imefungwa nchi, hakuna mwana Simba. Mlisikia ni kelele goli la Botswana? Angalia kwenye clip zenu. Kimya kwamba imefungwa Tanzania. Na ndio tunachotakiwa kufanya. Ndi hicho nacho wenzetu wajifunze. Yaani safari hii wajifunze. Wasilete ubishi, wajifunze. Tumeonyesha juzi mechi na Botswana utaifa wa wana Simba ulivyo. Kimya pamoja na yote walifanyia mwaka jana. Kimya kwenda mtu mpirani. Nilisema juzi alikwenda Macho na ule mzee nani si watu wawili.